Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi sana nichukue fursa hii kuwakumbusha watukufu Waislamu kwamba leo hii ndio tumehitimisha mzunguko wetu wa awamu ya tano. Safari tulianza nayo ni ndefu, alhamdulillah. Tumejaliwa kufanya tuliyofanya, tumejaliwa kujitolea, tumejaliwa kutoa. Kwa kuwa leo hii tunahitimisha mzunguko wetu wa awamu ya tano, ni siku tukufu ambayo ninaonelea ni vyema tutumie fursa siku ya leo kulia na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni sehemu kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha jambo hili mpaka kufikia hatua ya mwisho siku ya leo, na pili kumwomba Mwenyezi Mungu kama atakuwa ameridhishwa na haya tuliyofanya katika mzunguko wote huu na haya tunayofanya, basi inshallah iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutunyoshea mambo yetu.
Amin.
Lakini jambo la pili, leo hii ndio tunamalizia mzunguko wa awamu ya tano. Bila shaka kwa mujibu wa taratibu zetu, wiki ijayo itakuwa ni siku ya kutanika hapa kwa ajili ya kufanya tathmini na kupiga kura ya kuanza mzunguko wa awamu ya sita. Nitangulize kuwaomba kina baba na kina mama. Najua bado watu wako kwenye sikukuu, wengine hawajamalizia mambo yao vizuri. Ni kuombeni tuliojaliwa kuhudhuria siku ya leo, tuanze taratibu za kuanza kualikana siku ya Jumapili, tuhudhurie kwa wingi kwa lengo na madhumuni ya kuja kufanya tathmini ya mzunguko wetu wa awamu ya tano, na pia kuja kupata taarifa ya awamu hii ya tano, Mwenyezi Mungu ameturuzuku kuchangia kiasi gani katika mzunguko wote, na kisha tupige kura kwa ajili ya kuzunguka awamu ya sita. Kwa hiyo tualikane kwa wingi ili tuje tushiriki kwa pamoja swala hili. Jambo la tatu, kutokana na haya haya ambayo tunaendelea nayo, niombe kamati ya mtaa, kwa kuwa ina rekodi ya michango yote kuanzia mwanzo mwisho, taarifa yao ya mzunguko wote waiandae kuanzia sasa. Na kwa kuwa safari hii ruti zilikuwa ni ndefu kutokana na ongezeko la shughuli, basi niombe katibu na ofisi yako, mwenyekiti na ofisi yako, muandae ratiba mapema ya kuzunguka kwenda kufanya tathmini wiki mzunguko wa awamu ya nne. Kutokana na kubanana kwa mambo hatukuweza kushiriki kikamilifu katika kukagua miradi iliyoendelea, na pia hatukupata taarifa ya vitu vilivyofanywa katika misikiti. Kwa hiyo nitaomba ratiba iandaliwe mapema ili viongozi wa misikiti wafahamishwe mapema, wajue kwamba siku fulani itakuwa ni siku ya kuzungukiwa kwa ajili ya kukaguliwa shughuli walizozifanya kwa mzunguko huu wa awamu ya tano. Halafu Jumapili tunakutana kwa ajili ya tathmini na kupata taarifa mzunguko wote kwa ujumla, na baada ya hapo tunapiga kura kwa ajili ya kujiandaa na awamu ya sita. Ninawashukuru sana Waislamu wote, kina baba na kina mama, waliopo na wale ambao hawapo, kwa namna tulivyoshiriki na kuonyesha kuthamini jambo hili, tukatoa tulivyojaliwa kutoa. Ninavyoamini mimi, najua matarajio yetu na Kwa ahadi aliyoahidi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hatutatoka patupu. Kheri tutaanza kuiona kuanzia makaburini kwetu, kheri tutaiona siku ya Kiyama, siku ya fadhaa na msukosuko. Lakini hatimaye naamini matarajio makubwa, kama Mwenyezi Mungu atatudumisha na swala hili mpaka mwisho wa uhai wetu, hasa tukawa ni miongoni mwa watu ambao tutakaobashiriwa kupata pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee na shughuli hii. Ukijaliwa na Mwenyezi Mungu cha kupata toa, na kama hutojaliwa shiriki tu kama kawaida. Kutembea kwako kwenda kuliunga mkono ni sawa sana kwamba umeshiriki. Kwa hiyo jitahidi sana baba yangu, mama yangu, uhakikishe kwamba fursa hii isikutoke katika mikono yako. Tuidhibiti, tuendelee kushikilia. Ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huu ndio utakuwa ukombozi wetu. La mwisho, nimepewa rai hapa, naomba na katibu andaye kuniletea fedha. Hatutakuwa na mazungumzo marefu sana leo hii kutokana na kwanza muda umekwenda zaidi, adhuhuri inakaribia. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba na kwa leo hatuna harambee, ni matarajio yangu kwamba hatuna nini ile minada. Ninataraji kwamba Sheikh Khalfani tutamuomba kutokana na ratiba zinazokuja baada ya hapa aingie moja kwa moja kwenye masuala ya michango hii ya harambee, ndilo shughuli itakayokuwa siku ya leo. Lakini nimepewa rai hapa kabla ya siku ya tathmini. Ilivyozoeleka ni kwamba mara nyingi siku ya tathmini watu huwa wanaionea uvivu, hawafiki. Kwa hiyo hata yale mawazo muhimu ya wengi tunakuwa tunayakosa. Sasa kuna rai moja hapa imetolewa, watu wamefanya tathmini baada ya kuingia kwa Ramadhani, huu mzunguko wa kila Jumapili saa 4, wakatathmini na miezi isiyokuwa Ramadhani mzunguko wa kila siku saa 10. Kuna rai ikawa imetoka kwamba nifikishe mbele yenu kwa mpango huu, turejee baada ya Ramadhani hii saa 10 kama ilivyokuwa awali, au tuendelee na mpango wa saa 4 kama tulianza nao kuanzia mwezi wa Ramadhani. Ni muda upi ambao kwetu tunaona umekuwa na tija zaidi kuliko mwingine? Na saa 4, wanaunga mkono saa 4 waonyeshe mikono. Teremsheni. Wanasema turejee saa 10 waonyeshe mikono. Mbona nusu kwa nusu? Basi inshallah. Nimeambiwa hebu nichukue rai ya huko sana kwa kina mama wanasema saa 4 sana hapa hapa. Haya, leo ni siku ya leo ni siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 6, sawa na tarehe 3 mfungo mosi, tukiwa katika Masjidi Mufti Simba kwa ajili ya kuchangia mchango wa kuendeleza harakati za ofisi yetu ya mtaa. Kilichochangwa ni kama ifuatavyo: Masjidi Rahman shilingi 45,000,
Takbir.
Tabu Andala shilingi 22,000,
Takbir.
Istiqama Lubaga shilingi 35,000,
Takbir.
Mu'min Mwasele shilingi 44,000,
Takbir.
Masjidi Mufti Simba 131,000,
Takbir.
Albashiri shilingi 13,000, Madina shilingi 50,000, Nurul Huda shilingi 50,000, Qadiria shilingi 31,000, ofisi ya mtaa shilingi 12,000.
Takbir. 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 Takbir.
Jumla na kabidhi shilingi 533,000. 533,000. Lakini ofisi yangu hamuitendei haki, lazima niseme kweli bwana. Ofisi yangu hamuitendei haki kwa sababu kila ikifikia zamu ya ofisi watu Mungu anawanyima kipato.
Lakini zamu nyingine tumetoka kwenye 800,000, 600,000, 700,000, milioni na laki ngapi huko. Tulitarajia leo kwa awamu ya kwanza sana tungekosa, ingekuwa labda shilingi 700,000, lakini shilingi 500,000 hamuitendee haki ofisi. Ofisi kama haitokuwa nzuri, na ni mahala ambapo wanakuja watu mbalimbali na wageni mbalimbali, watawadharau wenye viti wenu na mashehe zenu na makatibu wenu wanakaa kwenye ofisi za ovyo. Asiyekuwa Muislamu hana shida na msikiti, asiyekuwa Muislamu ana shida na ofisi. Kwa hiyo kama ana shida na ofisi, atapenda aone ofisi za viongozi wa Kiislamu zinafanana vipi. Maofisi mengine ukiingia unakuta ni ofisi kweli kwa maana ya ofisi. Sasa muelewe kabisa, niseme hivyo kwamba kwa kitendo cha kuidhoofisha ofisi isipendeze ikafanana na wakati ulionao na mkaipa hadhi ofisi yenu na dini yenu, ni kufanya ofisi yenu, viongozi wenu watakaokaa humo ndani, kuanzia shehe wenu mpaka mwenyekiti wenu na katibu wenu, wote tutaonekana hatuna maana. Sasa kwa kuwa hatukuchangia vizuri katika mchango wa kawaida, ni kuombeni kwenye harambee mniondoe huzuni hii katika siku ya leo inshallah. Sheikh Alfani, ni kuombe moja kwa moja kufanya kazi hiyo, na kisha namkabidhi nani mwenyekiti? Nikabidhi wewe kwa niaba ya katibu.